Comment gani kwa Rayvanny?
Mimi comment kubwa kwamba ujue anatakiwa vijana wasubutu. Na ile ujue huyu bwana Konde Boy kwanza kusubutu, ana usubutu. Sio mchezo mtoto. Yaani ujue kuna mtu mwingine akisikia milioni 600 anajua atakula mpaka uzeeni. Yaani akisikia kuna mzee mmoja anasema nikifanikiwa nimepata milioni 20, mimi mpaka uzeeni mimi naishi na milioni. Lakini sasa ndugu yule katoa milioni 600 kasubutu. Kwa hiyo katika maisha usiogope chochote. Lazima uwe na roho ya kusubutu. Kwa hiyo ndugu yangu Rayvanny kama naye anakukumba, subutu tu. Subutu, alafu jitahidi usiwe malaya na subutu, alafu kingine kinga yako kubwa huyo Paula usimchezee. Usimchezee ngoma, funga naye ndoa kabisa. Awe mke na yule mama watoto usimwache analandalanda. Naye mwambie kabisa bwana unaweza kuwa mke wa pili. Ili baraka zako ziongezeke na neema iweze kukua. Shauri nyota yako sasa hivi imesimama kwa Paula. Najua anasoma kula lakini nyota. Kwa hiyo subutu, usiogope bwana, usiogope. Yule baba yenu huyo Diamond yupo kwa ajili ya kuwavusha mbali. Lakini kwa staili yake ile pale mnaona kama mbaya sana, lakini naye ana uzuri wake kidogo.
Kwa hiyo hapo wewe umelizika Paula aende akasome tu, Rayvanny huko anamsubiri. Je, akipata wachumba huko nje itakuwaje sasa Paula?
Ujue Rayvanny ana hela. Ana hela sana na kitu kikubwa anatakiwa kifanye, ana uwezo wa kwenda kila siku, kupanda ndege kwenda kila siku. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo bwana hilo, kwani kwa nini kilichomfanya Rayvanny mpaka leo yuko vizuri nini? Rayvanny cha kwanza alikuwa na mke, akawa naye, akawa na mke wake anaishi naye, akazaa naye mtoto, umeelewa?
Akamvalisha pete.
Kwa hiyo kile pale ndio nyota yake imetoka pale. Ndio maana naambia hata Rayvanny yule mwanamke usimtupe. Usimtupe kabisa.
Hata Paula sio? Paula naye ana nyota kali.
Na usimtupe, na vile vile muongezee mke, yaani mwambie kwamba wawili wakubali. Akikataa ndo mtupe, lakini usimtupe kivile. Sababu kama umeamua kabisa kwamba wewe utakuwa huku umepapenda, nenda. Kwa sababu mimi unajua nashindwa kumwongelea Diamond kwa sababu sijakaa naye, sijajua uzuri wake sana. Unajua nikimwongelea vibaya bwana inaweza kuwa nakosea, kwa sababu labda naye ndani yake naye ana wema, ushaelewa? Kwa hiyo ujue muongelee mtu na kama mimi kuna watu ambao wanijui wakiniona wanajua mimi ni mtu mbaya sana. Wanajua mimi labda ni mzinzi, wanajua mimi ni mchafu, lakini kwamba ukikaa na mimi karibu utanijua kwamba mimi ni mtu mwema. Wengine wanajua labda mimi shoga, kumbe mimi sio shoga, lakini kuna watu wanajua kabisa kumbe ukikaa na mtu karibu utamtambua. Mimi na familia yangu, ila kwamba niko katika mapambano ya kupiga vita ushoga na usagaji. Kwa hiyo ukikaa, kwa hiyo Diamond nataka kumuongelea vibaya, sorry, nani Harmonize nimekutana naye. Nimekutana naye mara kibao sana. Diamond basi sijakutana naye, sijakaa naye. Kwa sababu naogopa kumuongelea mtu usiomjua. Lazima umtambue mtu ndio uwe na fact ya kusema bwana.
Je, kwa Ibra unampa mkono mzuri sana, ameanza vizuri sana. Umeona kwenye show yake Mtwara hapa jinsi alivyo perform na mashabiki wamempokea sana Ibra. Chinga ili. Una comment gani kwake kwa Chinga Boy naye aje afanye nini ili aendelee kutoboa Chinga Ibra?
Chinga Boy, yani kitu kikubwa cha kumwambia kwamba yule mtoto ya nyota yake iko vizuri. Ila sasa nyota yake akifanya mchezo tu itazima, kwa sababu kuna wanawake wazee wanamtolea macho. Wanawake wazee madanga, yani hayo makini sana. Yani katika kufeli mwanaume yote anafeli kupitia wanawake. Wanawake wengi wana uvundo, wanawake wana mabalaa, wanawake wana mikosi. Kwa hiyo ajitahidi kwamba ile nyota yake endelee kung'aa kama ilivyong'aa hivi sasa. Ajitahidi kuachana na wanawake wazee. Yani achane kabisa na wanawake wazee, asione kama kuna kiki pale.
Wanawake wazee wanaleta sana mikosi, sio?
Yani nakwambia hivi, mwanamke mzee ukiona mwanamke mzee danga anakuwa kwamba yani kashavurugwa. Yani ile kuvurugwa kwake, yani ina maana neema zake, malaika wake wema wote washakimbia. Kwa hiyo ukimnasa tu anachukua na malaika wako anakuacha na gundu. Kwa hiyo bwana, mimi nakwambia Ibra bwana, ogopa gundu. Achana kabisa na nani na wazee wazee. Tafuta chombo kizuri, ishi nacho, utaona kuna baraka bwana. Hilo ndo kubwa la kumwambia Ibra, aachane kabisa na yaani hamna bingwa wa mapenzi. Unajua hamna bingwa kwamba huyu bwana huyu bingwa sana, mfanyaji sana mapenzi, wanawake wengi, huyo na malaya, hakuna bingwa, hamna tuzo namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi ajitahidi Sasa hivi naye ana hela, ajitahidi atafute mke mwema, mrembo kama bosi wake, mrembo mzuri atafute, akae naye, awe naye, akitaka wawili watatu warembo, lakini achane kabisa na wanawake wazee. Wanawake wazee wana matatizo sana bwana. Kwa hiyo hilo ndo kubwa la kumwambia kama mtumishi wa Mungu.
Watamtia mabalaa.
Yaani ni mabalaa na mikosi. Yaani asione ujanja, anaweza akashangaa na kuja kuwateja. Yaani hivi kiajabu ajabu tu. Unashangaa na kula unga kumbe wanawake wazee. Kwa hiyo take care. Na mimi namwambia hata ndugu yangu Harmonize na asirudi nyuma. Aachane kabisa na wanawake wazee. Yaani sasa hivi naye sasa hivi nyota yake ishawaka.
Kama Kajala. Kajala ni mzee au?
Sasa wewe Kajala utamfanisha na huyo sasa hivi.
Abriana sasa yuko vizuri sana, new gari mpya kabisa ile.
Yaani Amina, sasa sio new tu kawaida.
Haina kilomita nyingi.
Yaani yule pale yani mtoto mbichi. Mtoto mbichi, mtoto mbichi. Kwa hiyo bwana pale mimi nampongeza pale. Kwa hilo bwana mimi nampongeza sana kabisa. Kwa hiyo bwana endelea bwana kuwa na mtoto mzuri, utaona mafanikio makubwa, mtendee wema, ila mwekee masharti.
Asizuruzurule ovyo.
Asizulue zule ovyo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia huyu bwana anaitwa Adamu alimwacha Sara akanazulula zulula ovyo, akakutana na shetani ule mtu akamshughulikia huko. Unajua yule nyoka ule ni binadamu ule. Mwanamke ukimwacha anazulula zulula ni hatari. Ndio maana hata sokoni anatakiwa uende mwanaume. Yaani mwanamke anatakiwa atulie sana yani. Kwa hiyo ajitahidi kwamba kumtuliza. Kumtuliza yale mambo, kumwacha aende Dubai mwenyewe nini, aweke pini tu ataelewa, kwa sababu wewe mzee si naye na mavumba. Kwa hiyo hilo ndo kubwa sana zungumza.
Kwa hiyo hata sokoni nyumbani unaenda mwenyewe, haendi mke wako.
Mimi wake zangu hata watembeaje yani. Yaani mimi ndo nahangaika mwenyewe sokoni wapi, yani nikitoka lazima nipitie hichi pitie hichi. Yaani mwanamke wa kumchunga sana. Dakika 0 tu anabadilika na kuwa jini. Kwa hiyo hilo bwana ndio maana namwambia hivi huyu Ibra ajitahidi sana, asione sifa ni kuhangaika na wazee na wanawake mazee madanga, asione sifa. Yaani ajitahidi kabisa kwamba ajitahidi kabisa afanye vitu vizuri, atafute mke mwema. Kwani.